Tumekutana na Waziri Junior, mfungaji mzawa mwenye mabao mengi msimu uliopita alikuwa na mabao 12 na assist ngapi?
Moja.
Na assist moja. Leo amevalia kishe kabisa, yaani tofauti na mnavyomuona kwenye jezi za uwanjani.
Yeah, leo Aljuma leo. Salamu alaikum.
Alaykum salam.
Naam.
Sijui nimepatia?
Umepatia.
Okay. Waziri, kwanza hongera sana kwa msimu uliopita, ulikuwa na wakati mzuri, labda unauzungumziaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu yeye ndo anapanga, na namshukuru pia mwalimu wangu kwa kunipa nafasi. Jambo ambalo limenifanya niamini kile alichoniamini. So yeye ameniamini na mimi nimemfanyia kazi. Naam.
Ulikuwa ni msimu wa aina gani uwanjani?
Ulikuwa ni msimu mzuri kushirikiana na wachezaji wenzangu ambao wote kwa pamoja tulihakikisha timu tunaipeleka nafasi ya 4, lakini kwa bahati mbaya tuliishia nafasi ya 5. Lakini so far tulipambana, but kwangu mimi ulikuwa ni msimu mzuri kwa sababu ni msimu ambao nilipata call up ya national team kwa mwalimu wangu Hemed Morocco na pamoja na Juma Mgunda. So kwa first time na hiyo hiyo nikaenda nikapewa mechi na mwalimu na nikafanya vizuri. Naam.
Waziri, wale ambao walikuwa mbele yako kwa ufungaji alikuwa kwa Aziz Ki na Faisali. Walikuwa wanakupa pressure yoyote ya wewe kupambana zaidi?
Hapana, kwa sababu mimi pia nilikuwa najaribu kuambia bwana, wewe ukipata nafasi funga. Kwa namwambia Fei ukipata nafasi funga. Pia before hata kuondoka kwa Dube, nilikuwa naambia bwana wewe funga. Yaani tunahamasishana kufunga. Kina Aziz Ki hivyo, yani tunahamasishana kufunga kwa sababu kuna maisha baada ya mpira, na sisi tunafanya hivi kwa sababu leo na kesho unakutana naye timu tofauti, so huwezi kumponda mchezaji mwenzako. Same kikutana kwenye timu moja itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo mtu anapofanya vizuri basi lazima umpongeze na umpe moyo aendelee kufanya vizuri. Kwangu mimi ilikuwa ina the way ninavyowaambia wafunge basi na mimi nafunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa kizuri. Yeah.
Okay. Na pengine utakuwa unaangalia comment ambazo zinapita kwenye mitandao ya kijamii wakisema waziri anaifunga Simba tu. Labda hapo wewe unazungumziaje kwa klabu hizi kubwa?
Yeah, of course wengi wanajua mimi ni mshabiki wa labda Yanga sababu nilikutana na Simba na wafunga. Kwa hiyo wanaona huyu atakuwa mshabiki wa Yanga kwa sababu kwa nini Yanga hawafungi? Lakini Yanga pia nishai kuwafunga uwanja wa Taifa pale mechi ya FA kipindi niko biashara. So hayo ni maneno tu kwa sababu pia tumeona Dube anawafunga sana Simba. Kwa hiyo Dube naye ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo hao ni mitazamo ya watu. Kwangu mimi haiwezi ikani affect kitu chochote.
Kwa hakuna kitu chochote baina yako na Simba?
Kuna mwaka mmoja 2013 nilikuwepo mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Swadakati. Tulitwaga pale Simba kufanya majaribio ya kuingia timu B. Tulifanya mazoezi Kinesi kama siku 4 mpaka 5. Tulichaguliwa wachezaji watano ambao ndo wanatakiwa wapelekwe timu B. Lakini baada ya hapo siku ambao wachezaji wanapelekwa yalienda majina ya wachezaji wengine ambao mimi sijawahi kuwaona mazoezi. Sasa hicho kitu nilimwambia yule ndugu yangu Swadakati, bwana hapa tuondoke kwa sababu kama sisi tumechaguliwa na mwalimu alafu yanaenda majina ya wachezaji ambao hatujawahi kuwaona kwenye zile siku 5 tunafanya mazoezi. Bwana, hiki kitu mimi Mungu atakilipa. Na wakati natoka getini nikaweka nadhiri kwamba nitakuja kulipa hiki ambacho Simba wamekifanya, kwa sababu hatujapoteza muda, lakini wao ndo wametupotezea ule muda ambao sisi tulikuwa tunaenda pale na tunafanya mazoezi, lakini wakapelekwa watu wengine ambao hatujawahi kuwaona kwenye uwanja wa mazoezi. Sasa mimi niliweka ili kufuta ya maumivu, basi nitakapopata timu ligi kuu nikiwa nawafunga Simba, basi yale maumivu yangu yanakuwa yanatoka. Ya basi ndo mpaka leo. Na hii Mwenyezi Mungu yeye ndo ataifuta, so mimi.
Okay, kwa mara ya kwanza ulifunga Simba ukiwa na timu gani, na je, maumivu yale uliyaona akiwa anatoka?
Bado kwa sababu bado niliyafunga nikiwa na Watoto Afrika msimu wa 2015 ambao ndo msimu baada ya kuwafunga Simba walikosa ubingwa. Ya, sababu ilikuwa 1-0 uwanja wa Taifa na timu yangu ikabaki ligi kuu. So kwangu mimi nilifurahi kwa sababu timu ilibaki ligi kuu na nimewafunga Simba kwa mara ya kwanza tokea niweke ile azma. So bado nikipata nafasi pia nitaendelea kufunga. Naam.
Umefunga Simba mara ngapi?
Nimeshawafunga mpaka sasa hivi magoli 5.
Matano.
Nikiwa na KMC magoli 2, nikiwa na Mbao magoli 2, nikiwa na Toto Afrika goli 1. Yeah.
Na ni kocha gani Simba ambaye aliona uwezo wako na pengine baada ya kutokuona wema katika timu yake ya Simba B alikutafuta?
Alikuwa Amri Said. Ya, Amri Said alikuwepo, ndo alikuwa kocha wa timu B. Sasa baada ya yeye kuselect yale majina, yeye akaondoka, akamwachia maagizo mtu mwingine. Kwa hiyo yule mtu mwingine yeye ndo akapeleka vitu tofauti na matarajio yetu. Yeah.
Okay. Na msimu wako bora zaidi ni upi?
Ni msimu wa kwanza ambao naanza kucheza mpira, sababu sikuwahi kucheza daraja la kwanza wala la pili, wala la tatu. Kwa hiyo msimu wa kwanza ambao unaanza kucheza ligi kuu bila kupitia madaraja mengine, na huo huo msimu nikawa top scorer wa timu yangu, basi ni msimu wa 2015.
15.
Kwa sababu ndo nilianza kucheza mpira na kuna mwalimu mmoja anaitwa Martin kutoka Ujerumani. Yule mwalimu alikuwa ananiamini mazoezini, hata nikichelewa ananishikia bibsi, ananiambia bwana, hii bibsi mpaka aje waziri basi tutakuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo ulikuwa msimu wangu bora sana. Yeah.
Okay. Bao lako bora zaidi?
Ni goli la against Simba, Toto Afrika na Simba 2015 uwanja wa Taifa. Sababu nilipiga mbali na nilimfunga Agban. Yeah.
Okay. Pesa yako kubwa ya kwanza kuishika kwenye soka ilikuwa shilingi ngapi na ulifanyia nini?
Siwezi nikasema ni shilingi ngapi, lakini ni pesa ambayo nilipata Yanga. Yeah. So ilinipa maendeleo sana sana. Yeah.
Ambao huwezi pengine kushare?
Siwezi kushare. Vitu vizuri huwa yani kwa sisi Waislamu uruhusiwi kuongea yale mambo yako. Sababu kila siku kuna husda. Na wanadamu hatupendani. So unapokuwa wewe bize, basi na Mungu anakuwa anakufungulia mambo yako ya keep safe.
Tukio gani ambalo limewahi kukutokea ndani na nje ya uwanja ambao hautaka ulisahau kwenye maisha yako?
Ni kuwapoteza wazazi ya mama yangu 2017, lakini father sikuwahi kumuona kwa sababu nilikuwa mdogo sana, yani na mwaka 0 nafikiri. Yani miezi kama mitatu hivi minne alifariki. Yeah, so ni vitu ambavyo tunakuwa tunavisahau, lakini kwa dua. Yani ukisoma dua ndo unakuwa unasahau jambo. Yeah, vitu kama hivyo.
Na ndani ya uwanja?
Ndani ya uwanja ni timu kwenda relegation ambao tulipambana sana kama wachezaji, lakini ilitokea bahati timu yetu ikashuka daraja.
Timu gani?
Mbao.
Mbao. Okay.
Yeah.
Na kama unasikiaga pia kuna komenti nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba alienda Yanga hakuonyesha kiwango, ametoka nje ya Yanga anaonyesha kiwango. Labda wewe hii unalichukulia kwa picha gani?
Ni kitu kizuri kwa sababu kutokuonyesha kiwango ni kupata nafasi. Huwezi ukasema una kiwango alafu uko benchi. Yeah, lakini namshukuru Mwalimu Kaze pamoja na Nabi sababu walivyokuja Yanga wao ndo walinipa nafasi. Na first time napewa nafasi na Kaze nilifunga. Yeah, anakuja ananipa na Nabi nafasi nilifunga. Kwa hiyo nafasi ndo kitu kizuri kwa hata mchezaji yoyote ambaye ni mzawa anapokuwepo timu zile kubwa, akipata nafasi walau mechi 5 mfululizo, basi lazima aonyeshe kitu. Yani zaidi ya hapo basi lazima yeye mwenyewe ajijaji aseme bana mimi bado. Lakini unapocheza mechi 5 mfululizo 90 90. Yeah, usipokuwa na kitu chochote cha kuonyesha basi wewe mwenyewe unaweza ukajiassess bana mimi hapa bado kuna kitu lazima niongeze. Yeah.
Usafiri gani unakupa tabu kwako, wa maji, daradara au anga?
Maji.
Kwa nini?
Maji yanaga rafiki. Kwa sababu bora anga, sababu ile bubaha ndege imeanguka basi hakuna msalie mtume, yani wote mmeenda. Lakini maji unakufa ukiwa unakunywa maji. Sasa maji hayana rafiki.
Umewahi kushuhudia tukio lolote baya la maji?
Ya MV Spice ile ya Zanzibar. Ya tuliona. Kwa hiyo maji mimi nayaheshimu sana.
Unajua kupika Waziri?
Sana.
Mfano vyakula gani?
Wali, pilau, ugali, spaghetti hizi, chapati, maandazi. Mimi mtaalamu. Mtaalamu.
Naomba uniambie tu maandalizi ya spaghetti na maandalizi ya pilau yanakuwaje?
Labda kwa kifupi tu spaghetti, kama unataka Turkish spaghetti ile unakuwa uikati. Kwa hiyo ile ile nzima unakuwa unatafuta nyanya, unatafuta mahoho, hoho aina mbili, kuna yale ya kijani na mekundu, unatafuta karoti. Kwa hivyo ni vitu vichache tu ambavyo mimi nakupa. Kwa hiyo Turkish spaghetti haikatwi, ile ile nzima ndo unatakiwa uipike. Kwa hiyo ni vitu vichache tunakupa kwenye pilau, vitunguu saumu, vitunguu maji, mafuta, chumvi kiasi. Kwa hiyo ni vitu vidogo dogo tu ambavyo nakuonyesha kwamba naweza kupika vitu hivi. Yeah.
Starehe yako ni nini?
Ni kula. Kula, kupumzika. Napenda kula kwa sababu bila kula unakuwa life. Yeah. Kwa hiyo kula. Kula ni starehe.